Hali gani mtazamaji wa Rushuli TV, karibu katika siku nyingine tena hii leo, ikiwa ni Mei 4, 2026, siku ya Jumatatu. Karibuni kuangazie yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, toka mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami Justin Kosan. Nikukumbushe tu kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Rushuli Magazeti ambayo tunakutana kila asubuhi kuyaangazia ama kukupa dodoso ya kile ambacho kimeandikwa na wahariri katika kurasa mbalimbali za magazeti ambayo yanatufikia mezani, na kama ilivyo ada utakuwa nami Justin Kosan ambaye nitakupitisha katika kurasa za mbele pasi na kusahau kurasa za nyuma za magazeti haya. Na sasa moja kwa moja tuanze na kurasa za mbele. Gazeti Mwananchi Tanzania ndilo ambalo naanza nalo. Habari kubwa hii leo limeandika ni mjadala uteuzi wa Munis baraza la mawaziri, anakuwa kiongozi wa upinzani wa kwanza kuteuliwa kabla ya kuhama chama. NCCR yatoa msimamo, wadau wagusia mbinu za siasa na maridhiano. Habari ipo kurasa wa 6. Lakini ujenzi wa shule maeneo hatarishi wageuka janga. Hii ni ripoti maalum. Sintofahamu kwa wasichana wawili kutoweka Arusha ni habari nyingine ambayo ipo kurasa wa 21. CRDB Insurance yavuna faida ya shilingi bilioni 4.4 ni habari ambayo ipo kurasa wa 5. Daktari bingwa anayechunguza vifo vyenye utata ni habari ambayo utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 4 na wa 5. Huyo anaitwa Angela Mwakimonga. Sindano ya kinga VVU kuanza kutumika mwakani, utakwenda kusoma habari ukurasa wa 3. Lakini makubaliano ya Rais Samia na Kagame, hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 3 pia, na imeambatana habari picha pia ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mgeni wake Rais wa Rwanda Paul Kagame mara baada ya kuwasili Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ziara ya kikazi jana. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo siku ya leo mtazamaji, na sasa tuangazie gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo lenyewe limeandika Tanzania na Rwanda kibiashara zaidi, bidhaa za Rwanda kupata huduma maalum, miundombinu kuimarishwa, TANESCO kuwauzia umeme, Rais Kagame ashukuru wa Tanzania. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Lakini serikali ya saini mkataba kuchimba gesi ya helium, mradi kuiwezesha nchi kung'ara madini ya kimkakati. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame baada ya kuwasili Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ziara ya kikazi jana. Lakini Tanzania na Kenya zang'ara biashara EAC, Ulega aonya madalali nyumba za watumishi Temeke. Lakini ustahimilivu wa Tanzania waimarishwa nafasi yake uwekezaji EAC. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 4. Watumishi 7 wafukuzwa kazi Geita, wanaojiandaa kuoa au kuolewa washauriwa kuzingatia umri. Sawa. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika hivyo mtazamaji, na sasa tuangazie katika gazeti la Tanzania Leo ambapo lenyewe limeandika Dr. Samia ang'arisha diplomasia ya uchumi, akutana na Kagame da wajadili miradi ya pamoja kuimarisha ushirikiano, biashara zaongezeka, makampuni 10 ya Tanzania yakiwekeza Rwanda, wa Rwanda wawekeza miradi ya shilingi bilioni 846 yenye kutoa ajira 2225. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Lakini kuna habari nyingine inasema Rais Samia ateua mtendaji mkuu TEMESA, na NECTA yatangaza ratiba ya mitihani la 6 na ualimu. Sawa. Lakini dini ni nguzo muhimu ya malezi, Dr. Mwigulu amesema hivyo, asisitiza jamii kuombea kulinda amani ya nchi. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 2. Rais Dr. Samia aikabidhi NBC tuzo ya Mei Mosi 2026. Lakini Yanga yaigomea Simba. Hizi ndio dodoso za michezo katika gazeti hili la Tanzania Leo, na ndivyo ambavyo nahitimisha nalo. Na sasa tuangazie gazeti Taifa Tanzania Wazalendo Kwanza, ambapo habari kubwa limeandika Kagame azuru rasmi Tanzania baada ya miaka 7, akili bandari za Tanzania zinawaunganisha na masoko ya kimataifa. Dr. Samia asema Rwanda inahitaji huduma za mawasiliano na umeme. Lakini taasisi za dini ni kichocheo cha maadili bora kwa vijana, ni kauli ya Dr. Mwigulu. Wananchi wakabidhiwa jukumu ulinzi miradi ya umwagiliaji. Dr. Biteko aeleza uimara wa CCM mkoa wa Geita. Lakini nyumba 144 za bei nafuu da kukabidhiwa vijana. Watahiniwa 133,655 kuanza mitihani wa kidato cha sita leo. Gazeti Taifa Tanzania limeandika hivyo katika siku hii ya leo.
Lakini gazeti Majira limeandika kidato cha sita kuanza mitihani wa taifa leo, ni pamoja na watahiniwa wa ualimu 14,679 wa mtaala ulioboreshwa na wa zamani waonywa kuhusu udanganyifu. Lakini Rais Dr. Samia asema biashara yetu na Rwanda imekuwa. Mwinyi asema serikali ya mapinduzi Zanzibar kuendelea kuimarisha huduma za hija, Funguo yaendelea jitihada za kukuza ubunifu. Lakini kuandika wosia kunavyofukuza migogoro ndani ya familia. Ulega asema TBA ondoeni udalali, harakisheni nyumba nafuu. Tanzania yasaini mkataba wa uvunaji gesi ya helium. Lakini vita Iran vyaelekea kuwaka tena. Hii ni habari nyingine ambayo imeandikwa ndani ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Niangazie gazeti la Machinga. Habari kubwa inasema Samia na Kagame mwanga mpya EAC. Rais Dr. Samia asema biashara kati ya nchi hizo mbili imefikia bilioni 644, asema ushirikiano huo unazidi kuimarika. Kagame aeleza serikali ya Rwanda ipo katika mchakato wa kuwatambua na kuwaenzi Watanzania waliotoa mchango wa kibinadamu na kishujaa mwaka 1994 wakati wa mauaji ya kimbali nchini humo. Lakini TANESCO na shirika la umeme la Rwanda REG wamefikia makubaliano ya kuuziana umeme, hatua inayolenga kuchochea shughuli za kiuchumi na kuimarisha maendeleo kati ya nchi hizo mbili. Vijana wajengewa nyumba za gharama nafuu. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 3. Ulega asema ni mkakati endelevu, walengwa ni waajiriwa wapya na waliojiajiri. Lakini Makonda kuwasilisha bajeti ya maono bungeni leo. Oryx Gas Tanzania kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Gazeti wa Machinga limeandika hivyo mtazamaji. Lakini gazeti Nipashe limeandika shahada haitoshi, ujuzi AI unavyoamua nafasi za ajira nchini. Waajiri nchini zikiwemo benki kubwa sasa wanatanguliza ujuzi wa AI na data katika ajira. Mabadiliko ya dunia kama hatua ya UAE kuelekea serikali inayotumia akili unde yanaonyesha umuhimu wa mageuzi ya elimu. Sawa, lakini Tanzania na Rwanda zaweka msingi mpya wa ushirikiano, waguna viongozi upinzani kulamba uteuzi serikalini, lakini serikali yajenga nyumba kwa ajili ya vijana. Upungufu wa wakunga wazidi kutishia maisha mama na mtoto, lakini vijana walivyotoka vijiweni hadi kuwa wamiliki wa miradi. Sawa, gazeti Nipashe limeandika hivyo na linanipa wasa sasa kutazama yale ambayo yameandikwa katika uga wa michezo na burudani. Nikianza na gazeti Mwanaspoti, habari kubwa ni mzani uko sawa, Chama atikisa tena, aibuka shujaa wa mechi. Mchezo huu ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2, lakini sasa ni rasmi kuwa Yanga haijapoteza mchezo wowote wa ligi kuu katika mechi 40 zilizopita. Sawa, na mpaka hivi sasa Young Africans ana alama 48 wakati Simba akiwa na alama 43. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema wamerudi, ni Manchester United ambao wamerudi rasmi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, mara baada ya ushindi wao wa jana dhidi ya Liverpool, ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Lakini leo Jumatatu EPL itakuwa inaendelea. Everton atakuwa na kiwasha dhidi ya Man City majira saa 4 usiku, mechi ambayo pia inaangaziwa kwamba huenda ikabadili upepo ule pale kileleni kati ya Manchester City pamoja na Arsenal. Sawa, lakini gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Gazeti Taifa Tanzania ukurasa wake wa nyuma limeandika mzani uko sawa, dabi ya Kariakoo, Chama aitwa AI. Lakini Iraola aibuka mpinzani mkubwa wa Carrick mbio za kuinoa Man United. Ni muda wa Ureno kutoa kombe la dunia 2026. Swali hilo linaulizwa, andiko zaidi katika ukurasa wa 14. Lakini Lewandowski ataka pointi 100 Barcelona. Na kuna habari nyingine hapa inasema mratibu Simba Queens afichua kinachombeba ligi ya wanawake kwa maana WPL. Paka aondoka Burnley baada ya kushuka daraja. Lebo iliyopo active ni WCB pekee, zingine hazipo hai. Hizi ni habari za burudani na utakwenda kusoma zaidi katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Gazeti Taifa Tanzania limeandika hivyo katika ukurasa wa nyuma katika siku hii ya leo. Lakini gazeti Nipashe limeandika Simba usajili kimya kimya, yajitosa kwa beki mzawa ambaye, habari hii utakwenda kuendelea kuisoma ndani ya gazeti hili la Nipashe. Lakini Shime aahidi Tanzanite Queens kupindua meza. Gazeti Nipashe limeandika hivyo katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini gazeti wa Machinga ukurasa wa nyuma limeandika Arsenal ya moto England, Simba na Yanga hakuna mbabe.
Zatoka sare ya 2-2 Meja Jenerali Isamuhyo, lakini Mayele aipa rekodi Yanga Misri. Lenyewe gazeti wa Machinga limeandika hivyo katika ukurasa wake wa nyuma. Sawa na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kwenye kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo. Nimekupitisha katika vichwa anuwai vilivyoandikwa na wahariri ambavyo vimegusa katika nyanja tofauti tofauti za kisiasa, kijamii, kiuchumi na hata michezo na burudani. Nikukumbushe tu, hii ni Rushuli TV. Kama ndo kwanza unaungana nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani itakusogeza karibu na kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea mitandaoni mara kwa mara, ikiwemo magazeti ambayo unayapata kila siku asubuhi na mapema kabisa. Endelea kusalia hapo Rushuli TV. Langu jina ni Justin Coson.